Nimeketi na habari za muda mrefu, nazo habari tazama zaniganga moyo. Ninasi kweli yako inijae moyoni, ili nami niishi ndani ya kweli niwe huru. Nimeketi na habari za muda mrefu, oh, nazo habari tazama zaniganga moyo. Ninasi kweli yako inijae moyoni, ili nami niishi ndani ya kweli niwe huru. Moyo nao unagoma kufarijiwa na ya dunia, moyo nao unagoma kufarijiwa na ya dunia. Basi amka Bwana we, dunia ya kusubiri we. Oh. Basi amka Bwana we, hey, mbingu za kutazama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakukaribisha sana darasani. Sauti unayoisikia ni ya mimi Agustino Nyamamba, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa neema ya Mungu. Nakukaribisha sana darasani katika somo tulilo nalo linalosema maombi yenyedai la ukamilifu wa kusudi la Mungu au utimilifu wa kusudi la Mungu. Naam, katika mfululizo wetu ni mfululizo wa siku ya 5, na tumetizama mambo mengi kwa neema ya Mungu, na bila shaka ni mambo mazuri ambayo ukipita humo Mungu atakusemesha vitu vingi ambavyo vitakuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kila eneo ambalo Mungu amekuweka kwa ajili ya kutimiliza au kwa ajili ya utimilifu wa kusudi la Mungu kuwa dhahiri katika ulimwengu na katika kila eneo. Na Mungu amenipa neema ya kuandaa masomo haya kwa mtiririko, kwa namna ambavyo mwenyewe anapenda kunipa. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, utagundua nimekuwa naleta kwa mtiririko ambao kama ukiwa mwangalifu utagundua Mungu kuna kitu anakihimiza moja kwa moja kinachodai kubadilisha mfumo wa maisha moja kwa moja, ili maisha yetu na uwepo wetu hapa duniani tusiwe bure, bali tuwe kwa namna ile Mungu alitaka tuwe mbele zake, tuwe katika ile nafasi ambayo alitaka tuwe, kwa sababu kwa jinsi ya ulimwengu unatutoa kwenye lengo la kusudi la Mungu, na mazingira ya dhambi yanatuvuruga, mazingira ya wasi yanatuvuruga mbali na mpango wa Mungu. Lakini lengo la maombi haya ni kuturudisha kwenye nafasi zetu, kama vile Adamu alivyoulizwa, Adamu uko wapi? Uko wapi? Kwa nini? Uasi kazi yake ni kumtoa mtu katika nafasi yake, aache kuwajibika jinsi inavyomstahili kuwajibika. Unaweza ukawa kwenye ndoa yako, lakini haukai, haushughulikii mambo ambayo Mungu alitaka ushughulikie. Uko pale tu unataka upewe haki zako katika nafasi uliyo nayo, kama ni kwenye kampuni, kwenye nafasi yoyote, unataka nafasi zako kwa jinsi ya ile kazi. Kumbe Mungu alikuweka pale akiwa anataka kupitisha kitu fulani cha kiroho, lakini ulipofika pale unautazama tu mshahara, unatazama tu posho. Mungu alikupa hiyo nafasi, walikuwa Wanataka hiyo nafasi watu wengi, lakini ile kwamba Mungu amekupa hiyo nafasi, kuna kusudi lake hapo. Ili uweze kutimiza hilo kusudi, unahitaji nguvu za Mungu, ambazo hizo nguvu za Mungu zinatenda kazi pale utakavyoanza kusimama, utakavyojitambua na kusimama kwenye nafasi, utakavyoomba, ghafla kuna vitu vinaanza kubadilika, vinaanza kubadilika, vinatokea au unatokea ule ukamilifu wa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mara nyingi sana kila mtu akiwa katika kazi yake anajitazama upande wake kwamba ananufaika vipi, atazame kwamba Mungu anataka nini katika hiyo nafasi. Ndio maana kazi nyingi sana tunazofanya, watu wengi wanafanya kazi, watu wengi wanafanya mambo mengi, lakini wanajikuta ndani ya nafsi zao wamepungukiwa. Ghafla wanajikuta mtu yuko na pesa, yuko na kila kitu ambacho kwa jinsi ya kawaida anaweza kafikiri kwamba kingeweza kumpa furaha, lakini anaona hapati furaha. Kwa nini Biblia inasema hivi? Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu au mali na kadhalika, bali uko katika Mungu. Lakini utimilifu wa Mungu kama haujawepo kwenye maisha yako, hauwezi kuwa na amani iliyotimilifu, hauwezi kuwa na furaha iliyotimilifu. Biblia inasemaje? Mafanikio ya Mungu au baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Ukiona una huzuni, tafuta furaha ya Mungu, tafuta amani ya Mungu. Amani ya Mungu unaitafutaje? Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani. Alafu nasemaje? Ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yako mbele baada ya kutii kumjua Mungu. Kumjua Mungu ndani yake unajua mpango wa Mungu, kusudi la Mungu kwako. Lile kusudi la Mungu linadai utimilifu wa Mungu. Utimilifu wa Mungu unataka nafasi yako ili hilo kusudi litimizwe. Kwa kumjua kwako Mungu kunafanya ujue nini mapenzi ya Mungu. Kwa ghafla unajikuta ndani yako msukumo wa maombi unakuwa ni mkubwa kwa ajili ya kile ambacho katika kumjua Mungu, Mungu amekufunulia, unataka kidhihirike kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele, na ukuu wake hautambulikani. Ukuu wake ni mkuu sana sana sana, kiasi ambacho hakuna ambavyo tunaweza tukazungumza na tukaweza kumaliza. Mungu ni mwema kiasi cha ajabu. Mstari wetu unaotuongoza ambao ni kichwa cha somo letu ni unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ukimwita katika maombi atakuitikia. Kama nakumbuka tulikotoka, haya maombi yanadai nafasi yako, yanadai uitike ukiwa katika nafasi yako, uweze kusimama katika nafasi, uhakikishe kwamba kusudi la Mungu linatimia, yaani yale mambo ya Mungu yanatimia kwenye nafasi ulionayo, kwenye taifa ulilopo, kwenye ndoa yako, kwenye mtaa uliopo, ili utukufu wa Mungu uweze kudhihirika. Na leo Mungu amenipa jambo hili tuweze kulitazama na uweze kutambua kwamba mambo yanayoweza kutokea kama hutaweza, kama hutaomba au kama hutaweza kuomba ukiwa katika hiyo nafasi.
nafasi hiyo, kama ni katika ngazi ya taifa, kama utaomba, kama ni katika ngazi ya mkoa, ngazi ya ndoa na kadhalika, kwamba kitatokea kitu gani. Kama unakumbuka awamu iliyopita tuliweza kutazama juu ya masuala ya kwamba Mungu alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza na kutuhamisha kuingia katika ufalme wa Mungu, akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Lengo kuweza kusimama kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu katika ngazi tofauti tofauti alizotuweka, ili tuweze kuzaa ukamilifu, ili kuweko na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri mojawapo inayokuja au katika tafsiri zinazokuja, usipoomba yanayoweza kutokea ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, unaruhusu adui aweze kupitisha uharibifu, na uharibifu kwanza, kabla uharibifu, unaruhusu uasi katika nafasi yako. Unaruhusu uasi. Uasi ni dhambi, dhambi ni uasi, ndio Biblia inasema. Manake hivi, unaruhusu mambo asiyoyataka Mungu yaweze kutokea. Kwa hiyo unampa nafasi adui wa kusudi la Mungu kupitisha uharibifu kiasi ambacho unasababisha hasira ya Mungu ishuke katika eneo, katika ndoa, katika taifa na kadhalika, katika biashara, kama utaomba kwenye nafasi. Kwa nini? Biblia inatuonyesha mambo kwamba ametuweka kama makuhani tuweze kuhakikisha ufalme wa Mungu unaweza kufunuliwa au nuru inapata kwa dhahiri. Biblia inatuonyesha kwamba katikati ya hayo mazingira Mungu anavyotutegemea, ndio maana utagundua hasira ya Mungu inakuwaga ni kubwa sana, na anavyoona mtu amemweka katika eneo hajashughulikia, lakini furaha ya Mungu inakuwaga ni kubwa sana anapoona mtu, na thamani ya mtu inakuwaga kubwa anavyoona uko katika eneo na umesimama katika nafasi yako na unafanya yote anayokupasa katika hilo eneo. Una uhakika na vita vyako katika ulimwengu wa roho vinakuwa ni vikubwa sana, kwa sababu hata siku nyingine nimesema hili jambo kwamba kuomba kwako kunasababisha mipango ya shetani isifanikiwe, lakini mipango ya Mungu iwe dhahiri. Lakini kwa kutokuomba kwako kunasababisha mipango ya Mungu ikwame na mipango ya shetani ifanikiwe. Kwa hiyo ni wewe unaweza kuamua kwamba unafanya kwa jinsi gani, unachagua wapi kuwe na manufaa. Lakini Mungu, lengo la kumtuma Kristo ulimwenguni na kukaweko na kitu cha wokovu, alituokoa ili tuwe sababu ya wokovu wa ulimwengu, wa mataifa, wa jamaa, wa lugha, wa kabila, wa mazingira na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana saa nyingine watu waliookoka wanajikuta wako katika vita kubwa sana. Sikia, Mungu hapigani na wewe. Mungu hapigani na wewe. Na mwingine anasema, Toka nilivyookoka, toka niwe naomba, mambo yangu yamezidi kuwa magumu. No, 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 no. Vita ulionayo sio ya kwako, ni ya Mungu. Kwa katika kuomba kwako lazima usiombe kana kwamba unaomba kwa ajili tu ya mahitaji yako na vitu vyako vya hapa na pale. Ndio maana ni muhimu sana kujizoeza kumtafuta sana Mungu ili umjue Mungu. Ukimjua Mungu anakujulisha kwamba wewe ni nani. Akikujulisha kwamba wewe ni nani, anakujulisha kwamba yeye anakuonaje. Kama ulikuwa pamoja na mimi mwanzoni, unaweza kuelewa vitu hivi. Nenda katika sehemu za kwanza utaweza kuelewa. Hiyo itakupa ujione mbele za Mungu wewe ni nani, na Mungu atakuonyesha ni kwa namna gani adui anakutafuta sana, na ni kwa namna gani Mungu anakulinda. Kwa sababu gani? Shetani huwa anajaribu kuweka kuona kana kwamba yeye ndo mwenye nguvu, na kana kwamba uone Mungu yuko mbali, na kana kwamba uone katika mazingira ambayo amekubana hutaweza kutoka, ili ukate tamaa, uache kusimama katika nafasi yako na kusimamia haki ya Mungu ili kuleta utimilifu wa kusudi la Mungu, ili aweze kupitisha vitu vya kwake. Anatumia hila. Kwa hiyo kitu gani? Anatengeneza mazingira ya kukatisha tamaa, kukuchosha. Analeta mazingira, kama niko kwenye biashara, kwenye nafasi yako, anatengeneza mazingira ambayo atakuchosha, atakutaabisha, atakufanya uone hilo jambo unalolifanya ni zito. Na ni kweli, kwa sababu mara nyingi unaweza kushangaa mtu alikuwa ameokoka anafanya kazi ile ile inaenda bila shida, lakini baada ya kuokoka na ukasema nataka kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye hilo jambo, shida ndo inaanzia hapo. Shida ndo inaanzia hapo. Ili ukiokoka unataka kwenda kufanya mambo kwa namna ile ile ya kawaida, haubadilishi kitu kwenye mazingira, na wewe shetani hawezi kuleta shida na wewe kwa sababu hauna madhara kwake. Ili utakavyotaka kuomba utumie nafasi ulio nayo katika hilo eneo, katika ndoa yako, upitishe kusudi la Mungu, tayari jambo hilo haliwi jepesi. Lakini ukiona hivyo, changamka ndani, una hakika Mungu yuko pamoja na wewe. Cha muhimu usitizame hayo mambo, fanya kama Kristo alivyofanya. Kama nilikuwa pamoja na mimi katika sehemu iliyopita, Kristo amesema yeye kipindi hicho cha mwili, siku hizo za mwili, alimtolea mwili wake yeye. Lengo ni nini? Ili atimize kusudi. Usitizame nje, vua macho yako uweze kuona kama anavyokuona Mungu, na upokee taswira ya Mungu juu ya maisha yako, maisha ya wengine, juu ya kusudi la Mungu kwenye taifa ulilopo, kwenye ukoo uliopo, na kwenye kila eneo. Ndio maana ghafla unashangaa mtu kwenye ukoo akishaanza kusimamia kusudi la Mungu, ghafla vinainuka vita. Kama ni kwenye familia, kwenye ukoo vinainuka vita vinavyomlenga yeye. Kama ni kwenye kanisa, kwenye kila eneo. Kitu gani? Hivyo vita vinalenga usiombe. Na maana Kristo alivyotaka kufunua utimilifu wa kusudi la Mungu katika kanisa, katika watu wa Mungu wa kipindi kile, upinzani aliupata katikati ya hao hao watu ambao wamepewa hiyo zamana, waliokabidhiwa hicho kitu cha Mungu kutokea kipindi kile. Ndio maana nasema wao ghafla wameshikilia mapokeo, wanazungumzia kwamba tunamjua Musa Na vitu vingine. Hawajui juu ya mabadiliko ya kipindi hicho, juu ya kitu gani Mungu anataka kukileta kitakachowatoa mahali hapo ili wapokee utimilifu, ili kutimiza kusudi la Mungu. Ghafla vita vinatokea kwa hao hao ambao ilimbidi wampe mkono wa ushirika. Usishangae hata saa nyingine kuona vita vinatokea kwa watu ambao ndio ulitegemea wakutie moyo, wakwambie songa mbele, lakini ndo hao hao wanaleta kila aina wanakuwa sababu ya kufanya moyo wako iname, moyo wako shindwe kusonga mbele. Nasema hivi, usimtazame mtu, ombea mtu, ombea watu. Usiombe kana kwamba unataka kulipwa kwao. Usifanye jambo kana kwamba unataka hao watu wakuone, uweze kulipwa kwao. No, ile kwamba Mungu ameona inatosha. Ile kwamba Mungu kakusemesha jambo, fanya kama ikupasavyo, wajibika kama ikupasavyo katika hiyo nafasi. Jesus korabasaka kando robosaka. Ndio maana tukitizama kile kitabu cha Luka Mtakatifu, tukitizama kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 41, unagundua kwamba Yesu alivyoingia katika mji huu aliulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa nini yamefichwa? Kwa sababu hukuomba. Ukijizoeza kuomba maombi haya yanayodai utimilifu wa kusudi la Mungu, yana tabia ya kukubana ndani yako, sawasawa na ile Warumi 8:26 hadi 28, 27 pale hadi 28 inaonyesha kwamba, tutazame pale kidogo, alafu tutarudi hapa. Ora masakoroboshata Jesus koria matarabakora Warumi 8 ndarabakora masaka pandi rabakandara shete ramanda bisoranda panda rabo sheke taranda basora shikitirimando rapakando robosaka Jesus kando robosaka 26 Warumi 8. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lengo ni nini? Huu msaada Roho Mtakatifu na kuja ndani, lakini kumbuka tulikotoka, unadai utayari wako. Hawezi kukutoa kitandani akupeleke kwenye chumba chako cha maombi uombe, au akupeleke sebuleni. Roho Mtakatifu katikati ya utayari wako wa kuomba anakuja hapa na kutia nguvu, kama Yesu alivyokuwa anaomba, akaomba katika ile Mathayo 26, Mathayo 26:41 akasema ndani yake kulikuwa na hali ngumu sana ya kuomba. Akasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini? Hauna utayari wa kuhakikisha kwamba unataka kufanya yale mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira sio mazuri juu ya kutimiza kusudi la Mungu. Lakini kwa kuomba akawa tayari. Akasemaje? Akaomba, akaomba. Na utagundua ilikuja taswira ya Yohana kwa ajili ya kuja kumtia moyo juu ya umuhimu wa kumtii Mungu katikati ya yale mazingira. Kwa Nini? Mazingira hayakupi kufurahia, lakini na ndani ya kuna banwa kwa huzuni kama alivyobanwa Kristo. Kitu gani kinatokea? Na we na sisi katika mazingira haya inatokea hivyo. Ghafla mtu anajikuta huna furaha, kunakuwa na huzuni ndani yako. Kwa sababu gani? Hiyo huzuni ni ishara ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi katika Wakorintho kwamba huzuni ya Mungu hufanya toba iletalo wokovu. Huzuni ya dunia huleta mauti. Huzuni ya Mungu inataka ndani yako ubadilishe juu ya msimamo ulio nao, ili uwe tayari kuendana na msimamo au na mipangilio ya kimungu, ili uendelee kuomba katikati ya upinzani unaozuia kuomba, unaolenga kuzuia usijue nini mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, Yesu pale alivyorudi akakuta wale wanafunzi wamelala usingizi, akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Jaribu ni lipi? La kujikuta haufanyi kile Mungu alitaka ufanye, hauombi kama apendavyo Mungu. Angalia mstari unaofuata wa 27 katika hii Warumi nasema hivi, naye na yeye anasema hivi, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hafu mstari wa 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kitu gani kinatokea? Mazingira yanakubana usiombe, ili usifikie katika ile apendavyo Mungu, ili usijue nini kikupasacho amani. Lengo ni nini? Ili shetani aweze kuleta uharibifu. Kwa nini? Usipoomba uharibifu unatokea. Usipoomba ukiwa utatokea hapo mbele. Ndio maana unaweza ukawa na amani leo. Ndio maana sema hivi, ni nani aliye na amani? Ni nani aliye kipofu kama mtu mwenye amani? Kwa nini? Amani ulio nayo leo, mafanikio ulio nayo leo yanapofusha macho yako ya kiroho. Usione kesho yako, usione. Kwa nini unajiona utakuwa na amani kama ulivyo na amani leo? Ndio maana kuomba kunakupa kuwa na tahadhari katikati ya mafanikio, katikati ya amani ulio nayo. Kule kuomba kunakupa kujua mambo ya kupasayo amani. Amani kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye taifa lako, kwa watoto wako na kadhalika. Ndio maana sasa tukirudi katika ile kitabu cha Luka, tukiendelea pale katika ile sura ya 19, Biblia inasemaje? Ukiendelea na ule mstari wa ule wa 42 tuendelee, nasema akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yamefichwa machoni pako. Kwa nini? Adui anapofusha macho yako, anaweka giza katika macho yako. Lakini kwa kuomba, unavyoendelea kuomba katika ulimwengu wa roho, kila ambacho kimefungwa kinafunguka. Kwa nini? Ghafla unaona wazi wazi mambo yote. Haleluya! Biblia inasemaje? Anasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa nini? Mungu alivyokuja kukujuza juu ya kupasayo amani kesho yako, hukujua. Kwa saa imefika, umekwama. Ndio maana mambo mengi unaona leo yameshindikana au yamekuwa magumu, ni kwa sababu jana hatukuyawekea mazingira mazuri ya kutokea mambo mema. Kama nakumbuka, Biblia inasema hivi, vitu vyote viliumbwa katika Kristo na katika Kristo vipo vitu vyote vya rohoni na vya mwilini. Biblia inasema hivi, katika ulimwengu wa roho vitu vyote vinatengenezwa huko kwanza. Hata mtu aliumbwa kwanza kwa jinsi ya rohoni, ndo akaletwa katika ulimwengu akawekwa. Kwa hiyo una hakika shetani akishagundua nini ikupasayo amani katika kesho yako ambayo Mungu amekuandalia. Ndio maana Biblia inasema hivi, najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kwa hiyo una hakika kama ni hivyo, Mungu ambaye anajua mpango wake kwenye kesho yetu, kwenye nafasi tulizo nazo, anataka tujue kesho yetu itakuwaje, tutaishije, kitatokea nini. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa hiyo kama sisi ni watumishi, wafalme na makuhani, Mungu anatarajia tujulishe. Je, uko tayari? Una utayari wa kuomba? Akija kwenye nafasi yako anaona uko tayari, una muda wa kuomba katika hiyo nafasi uliyo nayo, unampa muda wa kutosha ambao anaweza akakusemesha. Na maana Biblia inasema hivi, kama mngalisimama katika baraza langu, ningeweza kuwasikizisha maneno yangu yatakayowageuza watu wangu. Sasa hiyo inazungumzia katika ngazi ya utumishi. Kama ni mtumishi, okay, si tu kwa yule anayesimama na kuhubiri kwa jinsi hii, lakini ile kwamba unasimama mbele za Mungu katika nafasi yako, kuna vitu ambavyo katika familia yako, katika ukoo wako, katika ndoa yako, kuna vitu Mungu anavyotaka vidake ili uweze kuvijuza kwa njia ya maombi, kuvishughulikia, au kwa njia ya kuongea na watu. Kama kusimama kwenye nafasi yako, hawa watu hawezi kugeuzwa nia yao ili wamfuate Mungu, wawe upande wa Mungu ili kusudi la Mungu litimizwe. Ni kwa sababu tu ukusimama katika nafasi ambayo Mungu angetarajia kukuta hapo ili usikie atakachokisema. Kwa hiyo kwa kupoteza kuomba kwako, unapoteza maisha ambayo Mungu alikusudia, yale ambayo anasema anatuwazia mawazo mema. Ndio maana anasema hapa, anasema hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani ya hiyo nafasi, ndani ya kampuni yako. Utasababisha wale watoto walioko chini yako wanaopokea mishahara kutokea hapo watakosa ajira kesho kwa sababu ya kampuni kukwama. Watoto wako watakosa kuendelea na masomo kwa sababu ya wewe kutokusimama katika nafasi yako. Utakosekana utimilifu wa kusudi la Mungu kwenye maisha yao ya kesho. Kwa nini? Huenda Mungu anataka uombe ili aweze kukujuza juu ya mtoto wako fulani, ili ujue ni visomo gani inabidi asome juu, ili aweze kuwa na utimilifu wa kutimiza kusudi lake kesho. Unajikuta haujaomba, kwa hiyo unajikuta mtoto wako anasomea kisomo chochote ambacho Mungu hakumpangia asome, kwa sababu hicho hakimpi kufikiria ule utimilifu wa kusudi la Mungu. Ndio maana watu wengi wanafikiria kusoma Au masuala ya elimu, mtu unachagua unasomea chochote kile. Kusudi la Mungu kwa jinsi ya Mungu linadai utimilifu. Huu utimilifu unadai aina ya maisha utakayoishi. Ndio maana Kristo jinsi alivyoishi, Yesu Kristo alivyoishi, alikuwa Mungu anamtunza kwa namna ambavyo ili aweze kutimiliza kusudi la Mungu. Ndio maana ulivyo leo ni matokeo ya watu waliopewa zamana ya kutunza wewe. Kama hawakukuweka mahali pazuri kimaombi na kadhalika, unawake kuna mahali utakwama, ila kwa jinsi ya Mungu hukutakiwa ukwame. Ila ni adui amekuhusuru, amekujengea boma, ameharibu misingi yako inayoleta utimilifu wa maisha yako kwenye kesho yako, kwa sababu kuna mtu au watu hawakusimama kwa ajili ya kukuandalia mazingira mazuri katika ulimwengu wa roho. Kuna kuhani hakusimama vizuri. Ndio maana mzazi kwa mtoto ni wewe ni kiungo muhimu sana. Mungu anakutegemea kuliko kawaida. Uanze kumwandaa mtoto kutokea akiwa tumboni, umwandae awe yule Mungu anayemtaka. Umwandalie mazingira ya ushindi, umwandalie mazingira ya utimilifu. Ora paka robo saka. Pasipo wewe kusimama katika nafasi yako, adui anaweza kalizingira taifa lako akapanda mapando mabaya, mapando hayo unayoyaona leo, mapando ya ushoga, mapando ya uharibifu wa kila namna. Kwa nini? Hakuna Mungu, hakuna mtu ambaye Mungu alimleta hapa duniani aweze kuwa jambazi, aweze kuwa katika hali ya uharibifu yoyote ile. Lakini kitu gani? Hayo ni mazingira ya dhambi, mazingira ya uasi. Haleluya! Ndio maana katika maombi usishangae kuona ghafla unavyoendelea kuomba, Mungu anakuhimiza muombee fulani ambaye kwa jinsi ya kawaida watu wamemkatia tamaa kabisa mtaani. Kwa nini? Yule Sauli, yule ambaye baadaye akaja kuwa Paulo, alikuwa na kitu kizuri cha Mungu, lakini kimefichwa na waharibifu. Kwa nini? Alizingirwa, akajengewa boma. Ni mpaka neema ya Mungu katika wakati uliotimia alimtoa pale. Lakini una hakika kuna watu walisimama kwenye nafasi ili neema ya Mungu imfikie mtu huyu. Kwa hiyo kuomba kwako ni muhimu kuliko unavyofikiri. Kuomba kwako ni muhimu kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo usipoomba unasababisha uharibifu katika taifa, unasababisha shetani apitishe kwenye nafasi mbalimbali. Usipoombea viongozi kwenye kampuni, kwenye taifa lako, utamlalamikia kiongozi wako, lakini amebeba mzigo mkubwa sana, anahitaji umwombee. Usipomwombea rais wako, utajikuta anafanya maamuzi ambayo kwa jinsi ya kawaida unaweza ukashangaa. Lakini kitu gani? Hukumwombea. Anahitaji maombi yako kuliko unavyofikiria. Huombee mchungaji wako, anahitaji maombi yako kuliko unavyofikiria. Huombei mtu wako, kiongozi wako wa kiroho, anahitaji maombi yako kuliko unavyofikiria. Hata kama unaona na upako kiasi gani, lakini maombi yako ya muhimu sana kuliko unavyofikiria, ili aweze kuwa na utulivu wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu, akulishe wewe na viwe sawa sawa. Halafu hapo hapo yeye mwenyewe anahitaji atunze nafsi yake. Kwa hiyo una hakika anahitaji maombi yako kuliko unavyofikiria. Watu wengi wanafikiri mambo haya ni mepesi, lakini sio mepesi. Lakini unakuta watu, ndio maana ukashangaa kanisani ghafla kiongozi wako Kinatokea kitu kibaya kwake, watu wanamsema kweli kweli, lakini waulize watu kama wameshawahi kumwombea hata dakika moja tu, dakika moja tu, hata kwa mwaka mmoja, kama ashawahi kumwombea, unakuta hamna. Ghafla kimetokea kitu kibaya, anaanza kumsema vibaya, wanazidi kumvuruga na kumkandamiza chini, lakini hajawahi kumwombea hata siku moja. Unaelewa manake? Sasa wewe mwenyewe ambaye ulitakiwa uombe, ghafla haukuomba, lakini ghafla ni mtu mkubwa sana wa kulalamika, kusema kwa nini? Anahitaji uweze kumkamilisha, lakini hukufanya hivyo. Anza kusema sasa, watumishi wa siku hizi bwana, watumishi wa siku hizi bwana, watumishi wa siku hizi bwana. Na wewe ni mtumishi wa siku hizi bwana, isipokuwa katika nafasi tofauti. Jesus. Orabasaka mando robosaka ndarapaka ndaboseke tarabonda makisa panda rika pando robosete ri ndamakarobosaka. Jesus. Tutizame kile kitabu cha Hosea, tutaweza kuona jambo jingine pale. Lakini kabla sijatoka katika mstari wa ya hii Luka, utagundua alivyoingia Yesu katika ule mstari wa 45, anasema akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Okay. Ukitizama kwa jinsi ya kawaida, kama nakumbuka historia ya Biblia kwamba utagundua utaratibu wa Agano la Kale juu ya kutoa sadaka, kulikuwa wanatolewa wanyama, njiwa, kondoo, ng'ombe, lakini walikuwa wana vigezo. Vile vigezo viliwalazimu watu wa kipindi kile kuandaa kuwa na ng'ombe ambao makuhani wa kipindi kile wanakuwa wamewakagua, wamewaweka mahali kwamba wanastahili kutolewa sadaka. Kwa hiyo mtu aliyetoka huko, ili asije akatoka na ng'ombe wake huko ambaye akafika pale akaonekana hana sifa, kwa wakawa wana ng'ombe ambao wako pale wameandaliwa. Kwa mtu anayetaka kutoa sadaka ananunua ng'ombe pale, anatolewa sadaka kwa sababu ili asiweze kupata shida. Kwa ghafla kilivyofika kipindi kile, Yesu alivyofika pale, hawa watu walikuwa wanaendelea kufanya jambo hili ambao okay, ni la kibiashara ndiyo, lakini linatimiza kusudi la Mungu ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Yesu alivyofika akaanza kuwafukuza, kuvuruga utaratibu wao huu? Kwa nini? Ghafla wana vipaumbele ambavyo kwa kipindi hicho hauleti, vile vipaumbele havileti utimilifu wa kusudi la Mungu. Kwa nini? Wanafanya kawaida zote, wameshikilia haya mapokeo kwa namna ambavyo wamekosa utulivu wa kusikia sauti ya Mungu, kwa wakakosa kujua ya wapasayo amani katika kipindi kile. Kwa ghafla kitu gani kinatokea hapa chini? Akasema hivi, mstari wa 46, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Sio kwamba ule utaratibu waliokuwa wanafanya haukuwa mbaya, no, lakini ghafla wamepoteza vipaumbele vya kuleta utimilifu. Kwa nini? Anaosema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Ndio maana nimesema maombi haya yanadai, ndani yake yanadai la ukamilifu. Kama maombi tunaomba ndani yake hayaleti ukamilifu wa kusudi la Mungu, una hakika kuna kitu bado. Kama ni maombi haya yatadai Ndio maana alivyowatimua akasema, nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nafasi yako ulio nayo na ndani yako, katika hiyo nafasi ulio nayo kwenye kila eneo ulilo nalo, Mungu anadai maombi yatakayoleta ukamilifu ili kusudi la Mungu lipate kutimizwa. Huenda kuna vitu navifanya vizuri kabisa, ni kweli, lakini maombi haya yanataka ufanye zaidi. Unavyoendelea kuomba, uombe kama apendavyo Mungu, ili uwe na utayari wa kupokea kama kuna mabadiliko ya vipaumbele vitakavyoleta utimilifu wa kusudi la Mungu kwenye hayo maombi uweze kuvipata. Ndio maana maombi sio ya kawaida, na unavyo ukiwa na ndio maana nasema haya maombi yanadai utayari uweze kumpa Mungu nafasi. Ukimpa, hizi nguvu zinakuwa kubwa. Unajikuta unaomba muda mrefu, muda mrefu. Huwezi kuomba dakika moja, kwa sababu uko ndani zinashughulikia udhaifu. Kama Mungu anataka kumuombea mtu, huenda hata uligombana naye juzi, anataka kumuombea ili akae mahali fulani, unaona atashughulikia moyo wako kwanza, uweze kumsamehe mtu huyu, au kuombea rais, huenda unamkasirikia kwa sababu zozote zile, huenda kwa sababu za maneno unayoyasikia mtaani, lakini wewe unakaa Mungu atadai uombe mpaka uko ndani hizo fikira nayo maneno pingamizi yanayo kupinga usiweze kuomba, kwa sababu labda umesikia maneno yale yamebatilisha juu ya kuona ile taswira ambayo Mungu anataka uone juu ya nafasi ya mtu au ya kwako mwenyewe, ili iondoke, ili uwe na taswira ile Mungu anataka, ili utimilifu wa kusudi la Mungu uweze kutokea. Jesus, oh rabasaka. Jesus. Kwa nini? Ndani yake Mungu atakufundisha. Ndio maana nasema hivi, naye huu mstari wa 47 anasema naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Kwa nini anafundisha? Kwa nini? Haya maombi ndani yake Mungu anakupa mafunuo yanayokupa ufahamu, yanakupa hekima juu ya namna ya kuomba, namna ya kuombea watu, mazingira, kuombea nafasi, kwamba vitu gani anataka viombewe ili viweze kuwa na mabadiliko, ili vilete ukamilifu wa kusudi la Mungu. Na kumbuka, saa unavyoomba vitu kama hivyo, adui atatafuta juu ya utayari na utulivu wako wa kuomba ili kusudi la Mungu lisiweze kutimia. Usisahau hii, ili usiombe, ili apenyeze uharibifu. Ndio maana hapa tizama sasa, hapa chini nakumbuka kwamba wakuu wa makuhani, wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wanatafuta njia ya kumwangamiza. Kwa nini? Ghafla adui analeta aina fulani ya watu wanaodai kuwe na uangamizi ndani ya utulivu wako, ndani ya utayari wako wa kuomba, ili kuweza kutokea uharibifu, kuweza kutokea uasi, ili hasira ya Mungu iweze kutokea, kwa sababu hasira ya Mungu inampa upenyo shetani pia. Au asipopata upenyo, ghafla watu watamuona shetani, wasimuone Mungu. Nasema kwa namna gani? Mungu akishusha hasira yake kwa watu kutokutii, kwa sababu walibanwa na mazingira, lengo lake anatengeneza kitu fulani. Mungu analeta ile hasira ili mwanadamu amgeukie. Shetani hapo hapo anapanda mbegu ambayo ndani ya watu Kwa sababu asilimia kubwa watu wakiona jambo lolote ambalo sio zuri wanafikiria ni shetani. Ghafla hawafikirii juu ya kumtafuta Mungu. Ukisoma Biblia utakumbuka mahali fulani Biblia inaonyesha kwamba watu wa Israeli walivyomwasi Mungu, alileta hasira yake awapige, lengo lake wamgeukie. Biblia inasema hivi, Mungu yule ampendaye humrudi, akamchapa, akampa adhabu, lakini katika upendo. Sikia, na lengo watu hawa waweze kubadilisha maisha yao, wamrudie Mungu, ili utimilifu wa Mungu uweze kutokea, ili kusudi la Mungu litimizwe. Shetani anatumia mwanya huo huo wa kujionyesha kana kwamba yale mabaya ameyaleta yeye, na ndio maana asilimia kubwa sana mahali pengi watu wengi tunakosa kumwona Mungu kwa sababu jambo lote likitokea sio zuri, tunafikiria shetani kwanza kwamba ndo ameleta. Hatumtafuti kwanza Mungu ambaye ametuleta duniani. Ndio maana kuna mahali fulani shetani ameonekana kama ana nguvu sana kuliko Mungu, lakini sio kweli. Ni hila za shetani kuwafanya watu wasiwe wepesi kumrudia Mungu, waone kana kwamba Mungu yuko mbali sana. Ghafla watu wamebanwa na huzuni humo ndani yao, ile huzuni nao wadae wafanye toba liletalo wokovu. Wanang'ang'ania na kuwa na mitazamo ya jinsi ya dunia hii kwamba mabaya yamekuja kwa sababu hii na hii, wanaanza kutafuta kwa jinsi ya kibinadamu. Ghafla kile kitu kinazaa mauti. Ghafla watu ndani yao wanazidi kupotea, wanazidi kutawaliwa na mauti. Kwa ndo maana usipoomba kuna watu wanazidi kupotea, na ingali na kwamba haikuwastahili watu hawa wazidi kupotea. Jesus. Karoboshataramakorobosaka. Tizame kile kitabu cha Hosea. Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea 4:6. Biblia inasema hivyo, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari tunabidi tuende nao taratibu. Kumbuka tulivyotoka kipindi kilichopita, nilivyokuonyesha habari ya kuhani ilivyompasa kufanya na tulikotoka. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alafu nasemaje? Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiweje? Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa nini? Ghafla usipoomba maombi haya, kumbuka kwamba umewekwa kama kuhani na mfalme kwa ajili ya Mungu. Maombi haya yanafunua maarifa ya Mungu juu ya kuomba na kuombea nafasi ili utimilifu wa Mungu uweze kutimia kwa watu, kwa taifa na kadhalika. Okay. Kama Mungu amekuweka kama wewe kuhani na ghafla hauombi, lakini alitarajia uombe ili utimilifu wa Mungu utokee.
Kinachotokea, anaongea haya maneno, kuna vitu utaangamia ambavyo hukutakiwa uangamie. Ndio maana sema hivi katika Luka tunatoka sema hivi, adui atakujengea boma, atakuhusuru wewe pamoja na watoto wako. Kitu gani? Usipomwombea, mfano usipomwombea kiongozi kwenye nchi, kwenye ukoo na kadhalika, akiruhusu vitu viovu vinavyomchukiza Mungu vipite, unawake na wewe unaangamia ndani yake. Kwa hiyo si ukafikiri kwa kuto kumkasirikia kiongozi wako kwamba ndo dawa na kusema lo, kuna watoto wako unaweza ukawa salama wewe, lakini watoto wako je? Watakuta mazingira ya kiroho yameharibika. Ndio vile unaona sasa kawaida tulizokuwa tunaziona mbali huko za ushoga na mapenzi ya jinsia moja yanakuweko, ndoa za jinsia moja zinakuweko. Kitu gani kinachotokea? Ni mbegu ambazo zilikuweko toka siku nyingi. Sasa kwa nini zinatokea? Ghafla mtu akisikia yuko mahali fulani anasema kwa kuwa haiko nyumbani kwangu, haina shida, haina shida, haina shida. Hata Mungu akimuhimiza kuomba anasema Mungu tafadhali, hii kitu isiguse nyumba yangu, isiguse nyumba yangu kwa kweli, isiguse nyumba yangu kwa kweli, isiguse nyumba yangu kwa kweli. Watu wengi hawajui tafsiri ya nyumba. Taifa ni nyumba pia, mkoa ni nyumba. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu alinunua watu wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila taifa, jamaa. Kwa nini unaelewa maana yake? Ili wawe wafalme na makuhani katika mtaa uliopo ule wa, hadi kufikia ngazi ya taifa, hadi ngazi ya mataifa. Uko na mamlaka. Usipoomba kuna maarifa yanakosekana. Kuna, kwa kule kuomba kwako wewe kuna maarifa Mungu, kuna hekima Mungu anampa kiongozi wako kwenye kampuni, kwenye taifa lako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, ili usitokee uharibifu. Ndio maana kama kizazi kilichopita walitakiwa walipewa nafasi ya kuwa makuhani waombe, kama hawakuomba, kama waliomba hawakuomba jinsi ipasavyo kuomba, unawake kuna vitu vitakuwa chini ya kiwango. Ndio kuna vitu utakuta vinaanza kutokea ambavyo kwa jinsi ya kawaida kwa mpangilio wa Mungu hakutaka. Kwa nini? Havikuombewa hadi vikaleta utimilifu wa kuzaa kusudi la Mungu. Kwa kuna vitu havitatokea kama alivyotaka Mungu, lakini kiukweli haukuwa mpango wa Mungu kuwa kama vile unavyoona iko leo. Kwa nini? Adui akajenga boma akawahusuru. Jesus. Kwa nini? Kuomba ni vitu ambavyo, ndio maana maombi haya hayakupi kuwa binafsi, yanakupa kupanua wigo. Sikia, kama ukisimama kwenye nafasi yako ni faida pia kwa uzao wako na kwa kizazi kinachokuja ambacho na uzao wako umo. Kama huna uzao wewe, una dogo zako watakuwa na uzao. Hasa unaomba katika ufupi na udogo wa kujiombea juu ya kupata chakula chako cha kila siku, ni kweli itakuwa hivyo, lakini kuna vitu ambavyo vikubwa, mambo makubwa magumu tusiyoyajua hayatatimia kama vile Mungu alivyotaka. Oh my God. Kando robosaka pando robosiki riba shaka. Ndio maana nasema hivi, kwa kuwa umenikataa mimi, na mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Kwa nini?
Kama kila Mungu anavyokuja kwako anakuta hauko na utayari wa kuomba kwa ajili ya kuombea kusudi la Mungu. Akija anakuuliza uko wapi? E Agustino, mbona sikuoni? Uko wapi? Mbona sikuoni ukiombea taifa lako? Mbona sikuoni unaombea viongozi wako? Mbona sioni unaombea mchungaji wako? Mbona sioni unaombea uongozi wa ukoo wako? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mtu ambaye hatunzi nyumba yake ni mbaya kuliko asiyeamini. Nyumba ni kusanyiko fulani lenye utambulisho fulani. Kama wewe unamkasirikia baba yako, unamkasirikia kiongozi wa ukoo wako, inabidi ujitafakari, manake utamuombea. Unafikiria eti usipomuombea au kwa sababu fulani, mwingine anasema huyu mtu bana ananifanyia mambo mabaya sana, lakini wewe ni kuhani kwa Mungu, uko kwa ajili ya Mungu, uko kwa ajili ya watu. Kwa sijui kajaribu kuwa na ugomvi na watu. Ndio maana Biblia inasema hivi, msiposamehe hamtasamehewa. Kwa kadri ya kusamehe ndo kadri ya kusamehewa. Kwa nini? Kwa kadri unavyomwona mtu mbaya ndo kwa kadri unavyojiweka wewe katika mazingira ya ubaya na kujinyima nafasi ya kupokea maarifa zaidi yanayotoka kwa Mungu yatakao kufanya usimame katika nafasi yako, kwa sababu hutakuwa na mtazamo chanya. Utaweza ukaomba, lakini kuna vitu utakosa uchanya. Kwa nini? Tunaomba kwa akili pia, kwa sababu kama unaombea akili, Mungu anadai akili zako ziweze kujua vitu gani vinadaiwa uweze kuombea kwenye akili za kawaida kabisa, ili ziweze kutenda kazi katika mazingira, ili kuruhusu vitu fulani vya ukamilifu wa kusudi la Mungu. Ndio maana nagundua wapendwa wengi tuko na ubinafsi sana, kiasi ambacho ghafla hata mtu mwingine unashangaa anamkasirikia mtumishi mwenzie, anamkasirikia mpendwa mwenzie. Lakini kama ungejua wewe ni nani na kama ungelijua pendo la Kristo lilivyo kubwa, lile ambalo akasema hivi, msinililie mimi bali walilieni watoto wenu. Tusingefikia hapo, tusingefikia hapo, tusingefikia hapo kabisa. Jesus ora pakanda raboshakata manda risa panda rapa tanda rabokoroboshata ramanda ora pakaroboshakata Jesus korapanda rabasikirienda rapa korobosoko toroboshata. My God, Jesus korabasaka. Mungu akubariki. Katika hii sehemu ya 5 tutaishia hapa, lakini katika hii sehemu ya 5 itakuwa nabii yake ambao itaunganishwa na maombi. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.
Sifa ya mpishi kupika chakula kiive, sifa ya dereva abiria wafike, sifa ya msomi ni kusoma ili yafaulu. Je, waijua hiyo sifa yake Mungu? Amewekeza yaliyo mengi mazuri ndani, sababu anayo imani na wewe. Kushindwa timiza aliyokupa huyo Bwana ni kumwangusha huyu Mungu. E mama, Ukame, we jua aweza leta mvua. Na ukiona na njaa, ana uwezo wa kukupa chakula. E mama, e baba, mwamini tu. Kama njia ni ngumu, wahisi kama wezi pita ni miba, eh. Wewe rudi, anatamani umshirikishe. Ameshategua mitego mingi, yako kitu gani, eh? Aitwa Mungu, amewekeza ukubwa ndani mwako.